Mama amekuwa akisapoti kwa kutoa milioni 5 pale timu inapofanya vizuri kimataifa. Kwa mtazamo wako kama mdau, hii inatupeleka wapi?
Kwanza jambo zuri, jambo zuri na jambo zuri kwa sababu sisi tunaiona ile milioni 5, tunaona zaidi, tunazungumzia hizo milioni 5 ni mkusanyo wa magoli na kila kitu, lakini harakati za mama kwenye football ya nchi ni zaidi ya hii aloitoa.
Karibu bwana, kideo cha soka hicho, kidau wadau wa soka wanatakiwa kama tuwe mchango wetu.
Unamaanisha nini?
Harakati za mama kwenye football ya nchi hii ni zaidi ya hizi fedha anazozitoa kwenye vilabu vinavyoshindana, vinavyocheza mashindano ya klabu bingwa.
Sina muda mkupiga simu amkwambia habari zako.
Ukitizama
Makiona imenipa sana bado tena nikachukua magari hata nikachukua itakuwa tayari.
makusudio ya mama mpira wa nchi hii, ndio maana unaona hata kwenye wizara zake anaendelea kufanya mabadiliko ili kutaka mpira taifa hili liwe lifanane na usemi wa ligi bora inayoshika nafasi ya sita.
Sawa.
Ukimtizama rais wa shirikisho la kabumbu Tanzania Wallace Karia, ukimtizama Kidau, ukimtizama Almas Kasongo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, ukimtizama Msigwa msemaji wa serikali lakini naibu katibu kwenye sekta ya michezo, amemtoa katibu nani waziri wa michezo Ndumbaro, amemleta Palamagamba Kabudi. Maana yake anataka football ichezwe. Lakini nikwambie ndugu mwandishi, Tanzania kwa sasa kwenye uwekezaji wa football naweza nikakwambia East Africa tunaweza tukawa tunashika nafasi ya kwanza.
Yes.
Leo Tanzania hivi vituo tu vya mpira vinavyomilikiwa na TFF tayari Tanga unafikiri keshaanza kazi, Kigamboni kinafanya kazi. Maana yake tunazungumzia tunawekeza mpira kuanzia kwa watoto wadogo. Lakini ukienda Kizimkazi, mama kile kituo chake cha football unaona kinavyofanya kazi. Lakini pia tukitizama milioni 5 unaichukulia mama kama anatoa milioni 5. Mwaka jana Zanzibar umri wa miaka mingapi wametoka kuwa mabingwa Kenya, si Uganda ile nafikiri mliona hapa wamekuwa mabingwa. Lakini Tanzania leo timu kuanzia miaka 17, 20 na miaka mingapi tayari tumeshakuwa maqualified kwenye mashindano ya chani sijui nini. Hii inakupa mamlaka ya kuona kuwa mama amewekeza na Karia ni mtekelezaji kwenye football ya nchi, sio maelezo. Ili useme tunahitaji kuwekezwa, sisi saizi hatuhitaji kuwekezewa mpira, tunahitaji mwendelezo, na mwendelezo 2024, 2023, 2024, majibu yamekuja 2025. Vilabu kuanzia umri mdogo vinashiriki mashindano makubwa. Vilabu kuanzia miaka 20, wanawake na wanaume tunacheza leo mashindano makubwa. Sasa huu ni majibu ya uwekezaji kuanzia 2023, 2024, 2025 tunakwenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo mimi nampa big up mama, nampongeza, jitihada zake zimelipa, sio zitalipa, zimelipa. Lakini si yeye tu, watu wanaowateua ni sahihi, na mama sio mzito wa kusubiri jambo liharibike, na sio mtu wa kuja kwenye public kusema toka toka. Yeye atamuondoa, atamleta mtu na mambo yatakwenda. Leo kuna watu watatu hawa kwenye football ya nchi, ukiwatizama hujui kazi wanaofanya, lakini soka imefika sehemu. Mwangalie Karia, ukimuona unaweza kumuona kama mtu afanye kazi, lakini angalia football ya taifa nchi hii leo ilivyo. Mwangalie yule Msigwa, ukimuona kama msemaji wa serikali tu, lakini mtu ambaye anafanya tafiti ya maandalizi ya AFCON Tanzania, anakwenda Ivory Coast, anakwenda wapi, anakwenda kujifunza kwa ajili ya kuhost AFCON nchi hii. Mwangalie yule naibu waziri
Naibu Waziri Juma Mwinjuma.
yule tunamuita bwana FA, mwangalie jitihada anazofanya. Leo Ndumbaro ameshindwa kwenda na kasi, amemleta Palamagamba Kabudi. Tayari hapa mama anataka football iende. Imekwenda, anataka iende mbele zaidi. Kwa hiyo kwenye hili mimi nakuhakikishia ndugu mtangazaji, kama atatokea Mtanzania atadisi utawala huu kwenye mpira, anatakiwa aje na maelezo ambaye atuambie Tumekwama pale, tumekwama hapa. Haijawahi kutokea kwa fikra zangu toka nianze kufuatilia mpira nchi hii, timu mbili au tatu za taifa zikushiriki kwenye mashindano kwa wakati mmoja. Ni wakati huu wa mama, maana yake tumefanikiwa, lakini vituo vinavyofanya kazi vimefanikiwa. Juzi hii timu ya taifa unaona tumetolewa hii ambayo tunapiga kelele, tayari kusudio la watoto ni kubwa kuliko lengo la kucheza hii kombe la Mapinduzi, kwenda kutoa hiyo exposure kwa watoto ili mradi waje wacheze mashindano wanaokwenda kucheza hii timu ya taifa ambayo tumetolewa hivi. Kwa hiyo kwenye mafanikio ya mama, kwenye goli la mama, kwenye vilabu naye anaendelea kuvipa hamasa. Leo Mudathir anajua huko Uarabuni tukifunga goli mbili tuna hela kwa mama. Leo nani Ateba anajua huko tukiweka goli tuna hela kwa mama. Maana yake tayari akashaingiza naye hamasa ambaye tayari mchezaji anajua kuna hela binafsi nje ya mshahara, nje ya nini, tuna hela binafsi. Kwa nini tusijitume? Lakini hii anakuja kubusti, angalia huko alivyowekeza vizuri mpaka leo tunakuwa na vilabu vinacheza huko. Lakini hapa mwaka huu tunapokuambia 2025 Chamazi pale pana mashindano ya miaka 17 ya watoto wa kike yanakuja yanachezwa, yanaendelea, yanachezwa.
Yanaendelea.
Sasa hebu angalia unataka nini? Watoto wa kike nchi ngapi? Sio Tanzania, nchi. Timu ya taifa ya watoto wa kike, sio klabu, wanacheza mashindano. Nini tufanye? Maana yake huu ndio uwekezaji tunaotaka, ambaye unakuja kutulipa kwenye football ya nchi. Na ushaanza kutulipa. Uliwekezwa 2023, uliwekezwa 2024, 2025 leo vilabu vinakwenda kucheza. Timu ya taifa inakwenda kucheza huko AFCON tunaona na yule Emily Morocco ametupeleka. Wanawake wanacheza.
Sasa
Kwa hiyo Agrey Morris ana timu ya watoto. Sijui Mkwasa ana timu ya watoto. Tayari timu zipo za watoto zinacheza vizuri. Isipokuwa kwa sababu na sisi kidogo hatufuatilii, tumekaa kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Tukifuatilia tutakuja kujua kumbe Tanzania imepiga hatua kiasi hichi. Vituo vimeshaanza kufanya kazi. Angalia semina zinazokuja nchini kwetu kwa ajili ya football. Leo Tanga huko hapa CAF hawajaondoka hapa, baadhi wanatoa semina mbalimbali kwa ajili ya kuendesha football nchini. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi nampongeza mama, namtakia kila la heri kwenye shughuli zake, aendelee kupambana na asiwe na hofu. Wananchi wake tupo, tunaona jitihada zake, tunamwombea kila la heri usiku kucha, aendelee kuwepo na tumpe tena, mambo yaende. Hakuna wasiwasi, mitano tena.
Mitano tena. Tena. Mitano tena.
Tena.
Kuhusu swala la mama, mama anatoa milioni 5 na sisi wananchi wake ambao ndio tunamsikiliza tunasema mitano tena, kwa mwaka milioni 5 na mitano tena. Kwa hiyo mama, usihofu, mitano tena ipo na milioni 5 unayotoa yaani hujaitupa. Ila cha msingi nikipenda kusema kwamba wachezaji ama timu inapotolea kila goli milioni 5 inamaanisha kwamba ile milioni 5 itoke na ushindi uwe mzuri. Sasa milioni 5 inatoka hapo tunafungwa na kwa haileti maana. Umeelewa? Kwa hiyo mama anapotoa ile hela yake anamaanisha kwamba tushinde na tupokee zawadi kutoka kwa mama. Umeelewa? Hilo nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi hatuna cha kukupa zaidi, tunakwambia mitano tena. Asante sana mama, Mungu akubariki.
Maandishi.